Guys, kitu ambacho hamwezi kuamini, Yanga anapiga comeback hii mechi. Licha ya kwamba refa amekuwa mkali sana upande wa Young Africans, anatoa kadi za njano nyingi, lakini I believe kwa kuwa Yanga ameanza upande mbaya na anamaliza upande mzuri, hii mechi Simba hatutoki. Kule ni venye tu pasi zinagoma, Pacome atembee, uwanja una matope. I believe matope yanamkwamisha Yanga kupata matokeo, lakini kipindi cha pili kinageuka, Yanga anakuja sehemu iliyonyoka, mtaona burudani. Haki ya Mungu, hii mechi Simba hatoki, wallahi hatutoki, wallahi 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 hatutoki. Kumbe babake unapigwa mpira hapo. Simba tumeshindwa kumwadhibu Yanga kwenye upande ulionyoka, tunageuka upande wenye matope, Yanga ana relax. Kasari kila akianzisha mpira anaanguka, kila akianzisha mpira Kasari anadondoka, kwa sababu kubaya kule. Sasa Yanga anageuka kwenye sehemu iliyonyoka. Ngoja muone tunachofanywa kipindi cha pili. Mimi niliwaambia uwanja unaharibu ladha ya dabi.